Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameonekana kufurahishwa na nominees ama utajo wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye kuwania tuzo za BET katika mwaka wa 2021. Mange kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika well deserved. Kwa kuangalia ile listi BET watawapa wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond Platnumz ana deserve kushinda hii tuzo, and this is coming from a committed Diamond hater me. Maana yake hapa anajipa, wanasema kile kiwango cha sumu ama kiwango cha roho mbaya ama kiwango cha mtu ambaye hampendi Diamond Platnumz. Mange ameandika ujumbe mrefu sana kutokana na kile ambacho amekichapisha kwenye Instagram, na kama haitoshi, baada ya kuweza kutoa kongole hizo na kuonesha mashaka ya namna ambavyo washikaji wa BET wanaweza wakashindwa kumpatia tuzo Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kujitokeza hapa, ni kwamba nguvu ya ushawishi ya Diamond Platnumz inataja kuwa ni ndogo ukilinganisha na watu kama kina Davido, akina Wizkid Ayo, akina Burna Boy. Umeona, hawa ni wasanii ambao wanataja kuwa na nguvu sana kutokea kipande cha Nigeria. Mange anasema halafu kuhusu Forbes, mdogo wangu, kwa upande wa Africa sometimes wanaangalia lifestyle tu. Wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle yao wanazoishi. Yani musician wa Nigeria haumkuti na gari ya Japan, wako na Nama G Wagon, ma Rolls Royce, wako na Maserati mpaka wanazimbia zile girl happy is my Maserati. Hehe. Ebane, sasa kutwa anasema washikaji wako na designer things, mijengo yao ni ya balaa yani, alafu sio ya kupanga. Sasa anasema wewe mtu akiangalia Instagram yako tu lifestyle anaona kabisa una hela yani ndefu. Anasema wanawake zako hata siku moja sijawahi kuona unawaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Anasema wanao wenyewe wakivaa Gucci but wanavaa Gucci za Muna Love. Kweli mtoto wa tajiri anayestahili kuwa kwenye listi ya Forbes. Anasema watavalishwa Gucci za China kweli. Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci Chanel na akamnunulia bonge la Porsche. Anasema Mange, wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga dem ni gari ya Japani, tena sio ya maana, tena used, miles zimezidi kinoma yani. Anasema miles zimezidi laki, tena sometimes unamtapeli hata hiyo gari ya Japani humpi kweli, kama ulivyofanya kwa Tanasha. Sasa anasema waangalie wale wa Nigeria, akihonga mwanamke gari ni gari kwelikweli, yani kila mtu anakaa chini anasema le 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 le. Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tu una gari ya kufanya watu waumie vichwa yani, unaona kama gari wanazoendesha wenzio, mpaka leo unavaa raba za faila. Anasema wale akina Wizkid hata umlipe dola 100,000 havai faila. Sasa kuna akina Davido nyimbo zao tu wanaimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe huthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na anasema unaogopa kutaja maana unajua hapo ni parefu yani, ndo unabakigi tu kusema aga aga tumewateka. Sisemi kwamba ni kwa nia mbaya, anasema sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyoyasema, ila anajaribu huku kukuexplainia, yani kukufafanulia kwa nini Forbes wamekudis, wameshindwa kuweza kupa mchongo wa kuweza kukuweka kwenye ile top 10. Na Forbes hata wakisema wafuatilie Wasafi FM na TV wanakuta mtu mwingine ndio mmiliki mkuu. Sasa hiyo nguvu ya wao kuweza kukuweka kwenye nomination za top 10 list ya wasanii matajiri zaidi Afrika inatoka wapi? Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana bro, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo mdogo wangu, ila usivunjike moyo, kwa standard za kibongobongo wewe ni tajiri, maana Tanzania ukiwa na VX2 ama X6 wewe ni milionea. Ameandika Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni muda mchache tu baada ya nomination kutoka ya tuzo BET mwaka 2021 ambako tumeona star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kupata nomination katika tuzo hizo na akiwa anashindana na wasanii wakubwa kutokea kipande cha Nigeria. So watu wanasema wale wanaonunua Maserati sababu pesa iko, sasa Diamond atanunua Maserati na nini? Sasa ndo maana Mange Kimambi ameamua kumweleza hivyo Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yanaonekana. So kuna Shumo Beto anasema sasa aingie channel LV Gucci kabisa, ni kumuhonga mwanamke dada. Unataka mwenzio apewe radhi na mama yake? Kutaja tu hizo Gucci kwenye nyimbo zake hathubutu yani. Maana unajua hapo ni parefu. Sasa wa Nigeria bila kutaja Gucci Prada nyimbo haiendi yani, kwa sababu ni maisha ambayo wao wenyewe kama wanaishi nayo kwenye kile ambacho kinaonekana. By the way, Mange ameongea kitu kikubwa sana ambacho watu wengi ukiwaambia kwamba Diamond pesa anayo kwa Tanzania but so Africa hata gari ya kutisha hatujamuona nayo. Hata siku moja akienda Gucci ama LV kufanya matusi Wasafi FM na TV zote, then owner akatulia pembeni, ni swala la muda tu. So mchizi anatuaminisha hata kwa Benz ya milioni 700 kwanza gari ya mkatanyasi za Davido katika kile ambacho kinaonekana. Diamond kila siku anasema tunapishana naye kwa akina Vunja Bei, mara Mlimani City, mara akina Costa Wara yao, akina mfuko wa kifungashio, na wakati mwingine jamaa anashindia t-shirt za manga kama mimi yani. By the way, watu wamesema hana rasilimali zinazoonekana. Ukitaja radio na TV nyuma ya pazia utamkuta Mrs Kusaga nyuma. Anasema nyumba alizonazo zizidi 10, nazo ni za nyumba, anasema vyumba vinne vinne ambazo kimsingi hata Jide au Nature wanazo. Yule ni mwenzetu kabisa yani. So kuna mashabiki wengine wanasema yamkini Mange Harmonize huenda akaja akawa ndo mwenye mapinduzi ya kweli kwenye game ya muziki kuhusiana na masuala ya hela hadi muziki na kila ambacho kinaonekana. So Mange kama akaonekana kucheka na kufurahia, watu wanampigia chapuo hapa Harmonize kuja kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakabeba hilo jukumu la kuweza kuiwakilisha Tanzania katika mazingira ya ile orodha ya wasanii ambao wanatajwa kuwa na mtojo mkubwa sana kibongobongo. So huo ni ujumbe ambao umetoka kwenye Instagram account ya Mange Kimambi, na baadhi ya mashabiki wanasema Harmonize huenda ndo akaja akawa mshikaji ambaye anaweza akabeba ili jambo na kuweza kulifikisha kwenye international level kama ambavyo Diamond ameweza kupush muziki wetu, na tunasubiri kuona namna ambavyo inakuwa. Una maoni gani kuhusiana na hii connection ambayo Mange ameizungumza kwenye Instagram account yake? Dondosha comment yako na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.